Binadamu wabaya. I say, jamani, tuna jambo letu jipya very soon, tarehe 1 mwezi wa 8 tunaachia chuma
Hello ndugu watazamaji, jamani vipenzi vyangu, kwa majina naitwa Lydia Chafujo kama unavyonifahamu. Jamani, leo kuna jambo zuri nahitaji kuambia.
Hello mashabiki zangu, na wasalimu kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa majina naitwa Abi Batazari Dume, ukipenda unaniita Dume. Nipo hapa mbele yenu kwa ajili ya kitu kimoja tu nachotaka kuambia.
Hello, mambo vipi? Kwa majina naitwa Mwanji Boy. Niko mbele yako leo, nimekuletea habari njema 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 mno. Eh bwana, baada ya dunia sasa.
Hello, kwa majina anaitwa Zita Mwanakombo. E bwana, niko hapa kuwapa taarifa.
Mabibi na mabwana, wakubwa kwa watoto. Jamani, kwa majina yangu mimi naitwa Melinda Po, au ukipenda unaweza ukaniita Madam Meli. Jamani, yani katika vyuma ambavyo vyuma viwahi kutoka, hii sasa hivi inaenda kutoka ni kubwa kuliko. Yani kama naona.
Hello guys, mambo vipi? Naitwa Ibrahim Daudi Maganda, maarufu kama Tindo.
Mambo vipi mdau? Jina langu naitwa Kadika, japokuwa wengi sana wananifahamu kwa jina la Sahil Khan. Ni yule kijana kutokea kule kwenye visiwa vya marashi ya karafuu Pemba. Pemba ni moja tu. Nimekuja hapa kukudokeza siri, siri nzito sana.
kupitia chaneli ya Mwanji Brand. Jamani, nimefanya series zote Tanzania, lakini Binadamu Wabaya ni bonge la series. Mimi nawakaribisha tu tarehe 1 mwezi wa 8 kutizama hii series.
Ukiingia YouTube channel ya Mwanji Brand kuna movie mpya tunatarajia kuitoa na inatoka tarehe 1 mwezi wa 8.
Hivi karibuni tunaenda kuachia mzigo wetu wa Binadamu Wabaya katika channel YouTube ya Mwanji Brand.
Ukisikia binadamu wabaya kweli ni wabaya. Tarehe 1 mwezi wa 8 huwa analeta series mpya ambayo inaitwa Binadamu Wabaya. Ninaamini mashabiki zangu mnanikubali na mimi nawakubali pia. Ninaomba sana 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 sana, tarehe 1 mwezi wa 8 msiniangushe. Naenda kuachia chuma kipya kabisa.
Tarehe 1 ya mwezi wa 8 tuna jambo jipya, kitu cha moto, series yetu mpya inaitwa Binadamu Wabaya. Oya, usipange kukosa. Yaani humo mastaa kibao, watu mtiti, kazi imenyooka namna hiyo. Eh? Bila kusahau mimi mwenyewe Zita Mwanakombo nakula na kupakua ugali ulipo, nitakuwepo.
Vipenzi, napenda kuwataarifu kuwa tarehe 1 mwezi wa 8 chuma kinatoka. Chuma chuma kweli. Hey.
Panapo majaliwa kwenye tarehe 1 mwezi wa 8 tunakuja na ujio mpya wa series yetu pendwa ambayo itaitwa Binadamu Wabaya. Kwa nini Binadamu Wabaya? Humo ndani utajionea vitu vingi sana sana sana. Ni series fulani ambayo imesheheni mastaa nguli na mahiri kibao.
Ni mshiriki mojawapo wa series inayotembea kwa jina la Binadamu Wabaya. Hiyo itatambulishwa rasmi katika Mwanji Brand tarehe 1 mwezi wa 8. Kwa hiyo nikuombe wewe unayenitazama katika tangazo hili,
Hakuna mfano. Watu waliocheza ni watu ambao wako smart, wenye akili timamu, script iliyonyooka. Kwa hiyo tunawakaribisha sana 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 sana.
Ni tamu, ni nzuri, ina mafunzo kama yote kama mlivyozoea, na mimi ni mmoja wa washiriki hao. Movie yenyewe inaitwa Binadamu Wabaya. Kaa mkao wa kula.
Yaani usisahau kusubscribe, kulike na kushare link ya chaneli yetu, kwa sababu mzigo unavyoanza kutoka episode ya kwanza kila mtu aupate, rafiki, adui, ya kwa pamoja, ili tuweze kuenjoy, kwa sababu humo ndani kuna vitu ambavyo tunaenda kujifunza ni vizuri sana. Na siku zote katika filamu ambayo mimi nimeshiriki, nadhani mnanijua, sio muongeaji sana, naongea kwa vitendo.
Eh bwana, naamini hamtoniangusha mashabiki, kwa sababu ninaamini mnaojua muziki wangu. Sasa kwenye Binadamu Wabaya ndo balaa tupu. Oya, sio poa. Ninaomba sana ndugu zangu, ndugu zangu, ndugu zangu, utakapoona hii video share kwa watu wengine waweze kuona, wajue tarehe 1 kuna nini ambacho kinaenda kutokea. Ninawapenda sana ndugu zangu, na ninaamini kama ambavyo mmeniamini katika series nyingi ikiwemo Dunia, naamini hamtoweza kuniangusha katika series hii ya Binadamu Wabaya.
Oya, kama bado hujasubscribe channel ya Mwanji Brand, Nenda kasearch channel, subscribe ili uwe wa kwanza kabisa kupata kazi.
Uende ukasubscribe, ushare na ucomment na ulike pia. Ili uje uwe wa kwanza, usiende kwa jirani ili akusimulie radha ya Binadamu Wabaya. Hii imetoka kwenye kichwa cha Mwanji Boy, ameandika, ametulia. Hii ina matukio mengi, lakini pia imewabeba mastaa wengi ambao wewe mwenyewe ukiwaona utasema Binadamu Wabaya ni series inayokuja kiubora zaidi, ni kubwa. Kwa tunakuomba ili wewe utukomezee roho ya umaskini. Kwa hiyo tufollow, tusapoti kwenye komenti zako, sini zitakuwa ni kali na watu wamecheza kiukali na ukubwa. Karibu kutazama Binadamu Wabaya.
Nenda YouTube, search Mwanji Brand. Usisahau kusubscribe, kulike, comment na kushare. Oya, kuna mabalaa mengi sana yamefanyika humo ndani. Yaani unyama ni mwingi. Utakuta mastaa wengi sana katika hiyo series. Ni mastaa nguli na mahiri ambao binafsi wewe kama wewe utakuwa unawapenda. Mimi naamini utaifurahia hiyo.
Mwanji Brand. Naomba jamani, wai chap ka subscribe ili tukiposti kazi uwe wa kwanza kuipata na kuitazama. Usipange kukosa jamani. Nawapenda sana sana.
Mwezi wenye bahati, mwezi wenye sikukuu ya wakulima. Tarehe 1 mwezi wa 8 tunaachia chuma Binadamu Wabaya, channel ya Mwanji Brand. Usisahau kushare, kucomment na kusubscribe channel yetu pendwa hii hapa Mwanji Brand. Ndugu zangu, sijawahi kufanya vibaya kwenye series yoyote. Sijawahi kufanya kitu kibaya nikawaangusha. Mlivyoniamini kwenye series zote, basi niaminini hata kwenye Binadamu Wabaya.
Usikose kuangalia, na kama huna bando nipigie, nitakuungia. Usijali jamani, tunawapenda sana na tunaomba support yenu jamani. Support yenu ni muhimu kwetu.
Na bila kusahau hii series yetu inatoka tarehe 1 mwezi wa 8 2026. Unavyoona video hii au clip hii, jua kuwa zimebaki siku hizi. Chao. Usisahau kusubscribe chaneli ya Mwanji Brand. Wewe siongee sana.
Binadamu Wabaya. Thank you so much.
Napenda.
Tegemea mazuri kutoka kwangu. Poa, sinaga kazi mbovu. Chao.
Jamani, naomba kama bado hujasubscribe chaneli ya Mwanji Brand, nenda kaisearch ili uwe wa kwanza kupata kazi. Oya, hili jambo la moto, soma siala wanangu. Oho, sipange kukosa. Shukuru sana, nawapenda jamani. Mwah.
Nipende kukuambia kwamba tunawapenda sana. I love you so much. Mwah.
Tarehe 1 mwezi wa 8 uwe kama wimbo kwako. Asante. Thank you so much.
Sitaki niongee sana kwa sababu nikiongea sana nitawaboa. Tusubiri tarehe 1 mwezi wa 8 tujionee wenyewe kwa macho yetu. Wanasema macho kwa macho. Nawapenda sana.